Mvua imenyesha mkoa mzima, lakini mpaka sasa hivi eneo ambalo tumesikia maafa ya kupoteza maisha ni hapa Sengerema na visiwani kule tumesikia kuna mtu mmoja amefariki. Kwa hiyo niseme tu kwamba nafikisha pole kwa waliofiwa. Hatuko hapa kulaumiana. Tumeziona zile nyumba, tumetangaziwa mvua ni nyingi, hatuwezi kuruhusu. Hili lingine limetushitukiza, lakini leo ni lazima wale watoke. Wasipotoka likatokea maafa mengine, wote sisi hamna atakayetuelewa, atajua ni wazembe tu. Sasa tumeona wenzetu pale wengine wanasafisha vyombo, wanasema wao wanalala ndani. Sisi kama serikali hatuwezi kuruhusu hilo. Waliopoteza maisha hatuwezi kuruhusu maisha hata ya mtu mwingine ziada yapotee. Kwa ni jamaa zetu, ni ndugu zetu, tafadhali tuwaeleweshe. Tusingependa kama serikali tutumie nguvu. Ni swala la maisha yao, lakini maisha yao vile vile sisi yanatuhusu. Hatuwezi kuliacha hilo. Lakini naomba tuchukue tahadhari ndugu zangu wote ambao tumekaa maeneo ambayo ni hatarishi, tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari. Watu 9 kupotea kwa mpigo sio jambo dogo. Haya ni maafa na hatuwezi kuruhusu kuendelea kukumbwa na kupoteza maisha ya wenzetu bila sababu za msingi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja kuwasalimia na kuona hali ya iliyotukuta hapa. Hali ya hewa, mvua ni kubwa, tumetangaziwa muda mrefu. Na wenzetu nyumba zilizoathirika hapa ni kwa sababu ziko kwenye mkondo wa maji. Tumejipanga, tumesema ya kwamba wote wanaokaa kwenye majumba haya kufuata mkondo wa maji, tumeandaa sehemu ya kulala leo na kesho mpaka hali itakapoimarika. Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, kwa Utanzania wetu na uzalendo wetu, kwanza tuwakaribishe ndugu zetu walioathirika kwenye nyumba zilizobomoka. Lakini kwa wale ambao hatutaweza kwenye majumba yetu kama ndugu na jamaa, tumeandaa pale shule ya msingi Sengerema, tuna mabweni, tuna vitanda, tuna magodoro. Na kwa wale nyumba zao hazijaanguka, tuna mabweni, tuna vitanda, tuna magodoro na chakula tutapata. Tusingependa kusikia watu wamebaki kwenye nyumba hizi leo. Na niseme tutafanya operation kwa yule atakayekuwa mbishi, tutamuondoa kwa nguvu. Usalama wake ni biashara yetu. Hatuwezi kumruhusu akae kwenye mabonde humu sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.